Ikiwa ni mwezi mmoja na nusu sasa tangu aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga kutenguliwa wadhifa huo, hii leo waziri huyo wa zamani wa mambo ya ndani amezungumza na waandishi wa habari na kupongeza utendaji kazi wa Rais Dr. John Magufuli, huku akiwahimiza Watanzania kuunga mkono juhudi za rais za kufanya kazi kwa bidii.
Katika mkutano wake huo na waandishi wa habari wilayani Misungwi, mbunge Kitwanga amesema kuwa kwa sasa anaelekeza nguvu zake katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Misungwi na kwamba yaliyopita si ndwele. Mwandishi wetu wa Amicus Butunga ana taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Baada ya ukimya wa zaidi ya mwezi mmoja tangu Charles Kitwanga avuliwe wadhifa wa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, mbunge huyo wa jimbo la Misungwi mkoani Mwanza amekutana na waandishi wa habari na kusisitiza kuwa yaliyopita si ndwele.
Basi hilo ndio liwe jibu, na Watanzania wote wasiniulize tena. Mheshimiwa Rais kwanza nimpongeze sana. Ni mtu namfahamu kidogo. Ni mtu mwadilifu, ni mtu msikivu, na mimi siwezi kuhoji alichoamua.
Kitwanga pia ametumia mkutano huo uliofanyika nyumbani kwake wilayani Misungwi kukanusha kuhusika na mkataba tata wa kufunga vifaa vya alama za vidole katika vituo vya polisi uliohusisha jeshi la polisi na kampuni ya Lugumi.
Infosys haifanyi na kampuni yoyote Tanzania inayohusiana na jeshi la polisi. Fanyeni utafiti. Yaani Infosys haikutani na Lugumi mahala popote. Nyie mnaandika mnachojua ambacho hamkijui. Unaona sasa? Kwa hivyo Infosys haina mahusiano na Lugumi, haina mahusiano na polisi, haina mahusiano na mtu mwingine, bali ni agent wa Deli.
Aidha, baada ya kuvuliwa wadhifa wa uwaziri wa mambo ya ndani ya nchi, Kitwanga amesema kwa sasa anaelekeza nguvu zake katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Misungwi, ambapo katika hatua ya awali amekabidhi misaada mbalimbali ikiwemo magodoro 150 kwa idara ya afya.
Joseph Pombe Magufuli anafanya vitu vingi mno vizuri sana, tumuunge mkono. Ni mtu mwema, ni mtu msikivu, ni mtu ambaye anatenda yale aliyoyasema.
Amicus Butunga, TBC, Misungwi, Mwanza.